Well, good morning everyone and welcome. Karibuni sana kwenye webinar yetu yenye title ya Rising Above the Flood. Tumekuwa tumeona, tumeshuhudia kwa muda mrefu kama mwezi karibu sasa hivi kumekuwa na matukio mengi ya mafuriko na mvua kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeona mafuriko, tumeona maafa, tumeona vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea. Nipende tu kudeclare kwamba this session itakuwa inakwenda kwa lugha mbili, English and Swahili, because that was the question that was asked by many participants, what language are we going to use? So we are going to use both language, Swahili and English. So it's Swanglish kind of. So welcome. Kama nilivyokuwa nimesema as I was speaking before, that we've been observing a lot of disaster, flood, rain, too much rain, and there's a lot of flood incidents in our country. News zinakuwa zinaongea kila siku kuhusiana na hili, lakini kuna part moja ambayo tumesahau. Tunapata maswali mengi sana kutoka kwa watoto, tunapata maswali mengi sana, lakini pia kuna wengine ambao hawawezi kuuliza maswali, wanaona kwamba hatuendi shule, wanaona hatuwezi kufanya kazi zetu za kawaida, michezo na vitu vya namna hiyo, and no one is telling them anything. Lakini sisi tulioko hapa ni wale ambao tunafanya kazi moja kwa moja kwenye grassroots, tunakutana na watoto, tunakutana na familia. What are we going to do? Tunakwenda vipi? How are we going to raise above the rain? Tunakwendaje kuifanya jamii hii ya watoto ambao naweza kusema ni jamii ndogo ambayo mara nyingi huwa inasahaulika, ili basi waweze kufurahia maisha yao, lakini waweze kupata majibu ya maswali yao pale ambapo wanatamani kupata. Ni namna gani tunaweza tunafanya? Serikali inafanya nini? Wadau mbalimbali, mashirika wanafanya nini ili kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama mentally na tunaweza tukampa support ambayo anahitaji yeye kama mtoto vizuri. So by saying so, thank you so much na karibuni sana. Na kama ratiba yetu hapa inavyosema, nipende kumkaribisha Mr. Amos Mhando, the head of program of Raising Up Friendship Foundation, just to give us the welcome remarks na amkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi naye aweze kusema a word kabla hatujaanza sasa kuanza mada zetu kama ambavyo zinaonekana kwenye ratiba yetu ambayo nahisi naamini wote hapo mnaiona. Thank you, Mr. Amos, you're welcome.
Hello.
Yes, we can hear you.
Hello, welcome everyone. My name is Amos Mhando. I'm the head of programs at Raising Up Friendship Foundation. For those of you that don't know, just a brief about our... Huh? Hi, everyone. Thank you for coming to join in our webinar. My name is Amos Mhando. I am the head of programs at Raising Up Friendship Foundation. For those of you who don't know who Raising Up Friendship is, we're an NGO based in Dar es Salaam, Mikocheni, our head office, and we focus mostly on women empowerment and development, as well as child protection and development. Thank you, my colleague, for giving us a good introduction on today's topic and why we are here today. And for now, I would like to hand over to our board member for a quick remark before we get going on today's important topic. Thank you and welcome, Miss Rebecca Muna.
Thank you so much. I believe everyone can hear me well, right? Thank you so much. Okay, good morning, everyone. I am Rebecca Muna, RUFFO's board member.
It's a delightful moment to have this impactful discussion with you all. The aim of this meeting is to discuss and come up with the best ways on how we can protect children's mental health during the season of heavy rains and flooding in Tanzania. We all know how important it is to protect our children's mental health, especially in this weather condition where we face difficulties on tackling this issue of floods. The effects of heavy rains are not only affecting us physically, but badly enough can even affect our mental health. So today, we will have an open discussion and deliver solutions on how we can protect children's mental health during this season in order to have a better future for their well-being. Feel free to share your views. You're all welcome. Thank you so much.
Thank you, Miss Rebecca. Thank you, Miss Rebecca, our board member. Rebecca is among our board member na ni young person because we are working with children and women. We believe that there is no them without them. So Rebecca, thank you so much for your welcoming remarks. And without wasting the time, naomba sasa hivi nimkaribishe msemaji wa kwanza ambaye ni kutoka katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Miss Lilian Masuha, ambaye yeye anakwenda kutupa insight ya kitu gani ambacho wizara inafanya, kwa sababu tumeona wizara inafanya coordination, wizara inafanya intervention na vitu vingi ambavyo inafanya, lakini sisi ambao tunafanya kazi kwenye ground, we are working the ground. How are we going to be involved with them? Tunafanya nao kazi vipi? Tunawaona wapi? Na sisi tunafikaje kwenye yale maeneo ambayo wao wamefika? Lakini wao wamefanya nini so far, initiatives zao ambazo wamezifanya kwenye masuala ya mental health ya watoto, kwenye masuala ya dharura, hasa hichi kipindi cha flood, wao wanafanya nini? Naamini kabisa sasa hivi Lilian yuko field huko kwenye mafuriko, nafikiri ni Lindi. Ni kukaribishe sana Miss Lilian, lakini kwa wasifu wake Lilian yeye ni senior social worker officer, lakini pia ni mratibu wa afya wa akili na msaada wa kisaikolojia katika jamii. Ana masters ya social work na anafanya kazi katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Miss Lilian, now the floor is yours. Karibu sana. Kama unataka ku present, kufanya presentation, you are allowed. Unayo dakika 20 kuelezea topic yako. Karibu sana Lilian. Unaweza ku unmute ili tuweze kukusikia. Lilian, kama unaongea hatukusikii. Na kuona uko hapa lakini hatukusikii. Lilian, can you hear me? Okay. Lilian, are you there? Well, while we are waiting for Lilian, Lilian, kama unanisikia, kindly hata nitumie message kwenye simu kwa sababu sijui, au you can put it in the chat. Kama unanisikia ili tuweze kukuruhusu, kukuachia nafasi uweze kuongea.
Nimepata hapa message, kuna mtu ananiambia naona kama hakuna sehemu ya kuunmute. Yes, hii ni access tunawapa speakers tu. Mtu ambaye atanyoosha atataka kuongea ndo the one tutakayempa access ya kuongea, na Lilian tayari tumeshampa access ya kuongea. So nafikiri okay, for the time being naomba aanze Nashivai Molel kutoka shirika la Transforming Life. Wao wanakwenda kuongelea their topic is empowering parents in preparedness during rescue and recovery for child protection. Tunawaandaaje wazazi? Wazazi wanajiandaa vipi pale ambapo linafikia suala la maandalizi, kwanza maandalizi ya watoto wao, maandalizi ya majanga, lakini pale majanga yanapotokea ni kitu gani ambacho wazazi tunatakiwa kufanya? Transforming Life wao, hilo ni shirika ambalo kama lilivyo kazi yake ni kubadilisha maisha ya watu, na wamekuwa wakifanya kazi kwenye grassroots level, wamekuwa wakifanya kazi na mashule, wamekuwa wakifanya kazi na wazazi, na Nashivai Molel ni mkurugenzi wa shirika la Transforming Life. Nashivai, karibu sana, tusaidie ni kwa namna gani ambavyo wazazi tunaweza kuwaandaa watoto wetu kabla ya majanga na wakati wa majanga, tuongee nao nini ili afya yao ya akili iweze kuenda sawa. Karibu sana Nashivai.
Halo, habari?
Halo, salama tu Nashivai, tunakusikia.
Mnanisikia eh?
Yes, tunakusikia.
Okay, asante sana. Kama alivyosema Hilda, shirika la Transforming Life linafanya kazi na tunawalenga watoto na vijana, na area kubwa ambayo tunafanya ni masuala ya child protection and safeguarding, lakini pia tunafanya masuala ya kunurture talents za vijana, tuna promote education, especially girls education, but we don't leave boys behind. Tunafanya pia masuala ya youth for climate actions. Tunafanya masuala ya good governance, promote transformative leadership, life skill na digital technology kwa vijana. Lakini katika theme ya leo, kwa sababu sisi kama asasi, kama wazazi, kama jamii tuna responsibility kubwa sana ya kuwalinda watoto. Na katika kipindi hiki tumekuwa tukiona matukio mengi tu kama ambavyo Hilda ameelezea, lakini mi ningependa sana of course najua hapa tunapoongea tuko wadau mbalimbali, lakini kwa wazazi wengine wapo nyumbani hawapo hapa, lakini nafikiri tutafikisha sasa huu ujumbe katika kule tunapoenda kufanyia kazi kuhusiana na jinsi gani tunaweza kuwalinda watoto hasa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu sana kwa watoto, lakini hata kwa jamii, hata kwa wafanyakazi, mvua zinazonyesha na kadhalika. Lakini ni jinsi gani basi tunawaandaa watoto hasa kuwapa ulinzi na usalama, na jinsi gani sasa wazazi wawe wafanye nini. Wakati wa msimu wazazi wanatakiwa kuwa wa kwanza kuchukua tahadhari na kuhakikisha wanasimamia kikamilifu ulinzi na usalama wa watoto. Mtoto anakuwepo nyumbani mara nyingi, na kwa mfano hata sisi tunapoona sasa, tumeona ile tukio la Arusha. Tukio la Arusha niliona na nikaenda kabisa kwenye eneo la tukio kwa sababu nilikuwa kule katika sikukuu zaidi, kwa hiyo nikaenda kabisa kwenye tukio na niliongea pia na baadhi ya wazazi ambao walipoteza watoto. Lakini unaona kabisa siku ile kuanzia asubuhi, yani mvua ilianza kunyesha kama saa 9 usiku na ilikuwa ni mvua kubwa sana. Cha kwanza nilichojiuliza baada ya kusikia hii ajali nilisema, hivi mzazi aliwezaje kumruhusu mtoto kutoka nyumbani na mvua inanyesha kwa kiasi hichi? Mvua ni kubwa sana, unaona ni mvua. Ni jinsi gani wazazi wanatakiwa wahakikishe kwamba wanafuatilia taarifa za hali ya hewa. Kwa mfano, nafikiri taarifa zilitoka kwamba wiki 8 9 kutakuwa kuna mvua kubwa sana, lakini wazazi wengi hawajali kufuatilia taarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi kufuatilia taarifa, kujua kwamba hali ya hewa ikoje, mazingira yapi mvua inanyesha zaidi, mikoa ipi mvua inanyesha zaidi, wewe uko eneo gani na kadhalika. Ni muhimu sana. Hii inasaidia kujua, ukipata hizi taarifa ina maana itasaidia kujua maeneo yana mvua zaidi, mtoto wangu anasoma shule gani? Je, anaenda kwa mguu au anaenda kwa gari? Na kama anaenda na gari, tahadhari gani zinatakiwa zichukuliwe? Mtoto mwenyewe pale nyumbani anapotoka kwenda shuleni anatakiwa aweje? Unaweza kukutana na watoto wako njiani, kavaa shati tu na mvua inanyesha kubwa, hajavaa hata sweta, hajavaa hata boots, hajavaa hata kofia za kumlinda na baridi na upepo na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wazazi tunatakiwa tuviangalie kabla mtoto hajatoka nyumbani, kwamba mavazi aliyovaa je, yanamprotect? Amevaa viatu vya aina gani? Je, vinamprotect? Njia anazopita kwenda shule ni zipi? Je, kuna maji, kuna mitaro? Maanake ukiona hata hapa Dar es Salaam tu unaona jinsi ambavyo maji yako mengi, mitaro imejaa maji, kila kitu, na wanafunzi unaona wanapita wanaruka kwenye maji, yani saa ingine unasimama unasema ngoja niwavushe, ngoja niwavushe hivyo. Je, mzazi kama mzazi anafanya nini kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba usalama wa watoto kabla hawajatoka nyumbani uko vipi? Lakini pia sawa, kuna wanaenda na school bus shuleni, wanakuja wanachukuliwa na mzazi, unaona kabisa kuna mvua kubwa na anapita hapo chini mengi kabisa, barabara zinageuka kuwa mto, lakini bado unaruhusu mtoto kwenda shule. Je, na hawa madereva wanapewa tahadhari gani? Walimu, mawasiliano kati ya wazazi na walimu na madereva wa shule yako vipi? Mzazi unatakiwa uhakikishe kumlinda mtoto wako kwamba dereva ahakikishe kwamba anapita sehemu ambaye maji hamna, kama mahali kuna maji ahakikishe kwamba basi anasubiri mpaka maji yavuke sana. Lakini wazazi pia wanatakiwa wahakikishe makazi salama. Unajua mahali unapoishi kama mzazi, wanajua kwamba eneo hili mvua inanyeshaga, mvua inanyesha, na kipindi cha mvua kunakuwa kuna mafuriko. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wajue kwamba mafuriko, mvua zimenyesha na maji yameanza kuja, anytime yanaweza kawa mengi zaidi na yakaweza hata kafunika nyumba. Kama tunavyoona kuna nyumba zingine maji yanaenda mpaka mabatini, na kujua kama sasa kuna umuhimu basi wa kuhakikisha kwamba basi hata kuondoka katika eneo hilo kwa kipindi hicho ambacho unajua kwamba kuna mvua sana na inaweza ikaleta madhara, na tunajua kabisa mvua hizi zinavyonyesha madhara makubwa zaidi yanaenda kwa watoto zaidi ya watu wazima. Lakini kitu kingine kinachotakiwa kufanya ni maandalizi ya mahitaji muhimu, kwa sababu of course tunajua kipindi cha mvua tena mahitaji yale muhimu yanaweza yakawa shida. Labda wengine tunaishi, labda unaishi mjini, unaishi karibu na maduka, unaishi karibu, lakini kuna wengine hata vitu vya kununua chakula, vifaa, nini ni mpaka kwenye minada. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wahakikishe kwamba kipindi hiki cha mvua basi yale mahitaji muhimu ya watoto, ya familia yanatakiwa yaandaliwe mapema. Lakini kikubwa zaidi ni kuelimisha sasa hawa watoto kuhusu haya majanga, kuhusu watoto wafahamu kwamba kuna mvua, kuna mafuriko na vitu gani wanatakiwa wafanye, jinsi gani wanaweza wakatakiwa wafahamishe watoto, sababu hawezi kujua. Watoto wakiona maji mengi wanaweza kuona ndio nafasi nzuri ya kuvuka, kuchezea maji, kunini, la wasijue madhara ambaye anaweza kuwapata kama watoto. Kwa hiyo ni vizuri wazazi wachukue hilo jukumu la kuhakikisha kwamba wanawaelimisha watoto kwamba ni kipindi hichi ni hatari, mvua zinaponyesha kuna madimbwi, kuna maji na machafu yanaweza yakawa yanachanganyika na maji masafi, na wanapovuka wanaweza wakapata maambukizi ya. Lakini je, mvua zimeshanyesha, kumeshakuwa na mafuriko, watoto yameenda, lakini eneo linabakije? Usafi wa eneo lile ambalo watoto wanakuwa, je, wazazi wanahakikisha kwamba linafanyiwa? Kwa sababu kweli mvua inavyonyesha hapa Dar es Salaam tunaona, na huko mambo ya Uswahilini tunaona ndo wengine wanapata nafasi ya kufungua na vyoo vyao na kucha, na maji yanatoka, kwa hiyo watoto wanakanyaga yale maji na kadhalika. Kwa hiyo watoto. Lakini kitu kingine ni ushauri wa kisaikolojia kwa watoto wetu pia. Watoto wanastuka sana, na kama unavyoona sasa wanaweza wakawa wanaangalia kwenye TV, wanaona maji, wanaona watu wanaenda na maji, wanaona magari yanaenda na maji. Ni wakati ambao pia watoto wanatakiwa waandaliwe kisaikolojia, kufundishwa na kuelekezwa kwamba hali sasa ni mbaya na nini. Lakini kuangalia jinsi ambavyo watoto pia wafahamu wapi wanaweza kupata msaada akiwa amefika kwenye eneo hilo. Labda of course mtoto kashapelekwa na maji kaachwa sehemu fulani, anafanya nini? Watoto wanatakiwa wapate hiyo wapate elimu kidogo. Wazazi wawe very, mimi nasema it's very important for parents to stay informed about the weather na kadhalika. Lakini pia kuensure safe shelter kwa watoto kwa kipindi hichi na kadhalika. Lakini kuwa prepared for emergency, kwamba hivi vitu vinaweza vikatokea. They Yeah, making sure that things that are essentials for the children, yeah? Clean water, yeah? Food, medication na kadhalika. Je, watoto wananyeshewa na mvua wana kipindi hiki wanaweza wakapata magonjwa, wakawa wanakohoa, wakawa na mafua. Ni vitu ambavyo pia vya kuviangalia. Hiyo safe transportation ni muhimu sana. Mzazi kuchukua hatua hata ya kuhakikisha kwamba labda hata umpeleke mtoto mwenyewe shule basi, au kama mvua inanyesha sana uhakikishe kwamba basi no shule siku moja au mbili au tatu. Hatuwezi kusema ni muhimu sana kwenda shule zaidi ya kulinda kwanza uhai wake na usalama wake. Nafikiri usalama wake ndio namba moja, vingine vinafuata baadaye, lakini ile usalama wa mtoto kama mtoto ni namba moja na elimu inafuata baadaye. Vitu vingine vya muhimu vya kuangalia ni kwamba wazazi kutake responsibility. Wazazi wamekuwa siku hizi wameacha sana majukumu kwa watu wengine. Wazazi wameachia majukumu walimu, wazazi wameachia majukumu wadada wa kazi, na wamesahau yale majukumu ambayo wanatakiwa wayachukue wao kama wazazi, kama mtu namba moja ambaye anatakiwa ahakikishe kwamba mtoto anapata haki zake za msingi, anapata haki za kulindwa na kadhalika. Nilikuwa naongea na mzazi ambaye alipata poteza watoto wawili kule Arusha. Nikawa namwambia ilikuwaje, yani mvua inanyesha afu karuhusu watoto kutoka? Akasema yani sielewi, kwa sababu asubuhi ni kweli niliona mvua nyingi na ni kweli niliona maji yameshaanza kutembea barabarani kama mito, lakini alimuon driver, yani alimuon driver kwamba dereva hakikisha kwamba kuna mafuriko, kwa hiyo hakikisha kwamba unapita njia vizuri na nini. Na yule alipomwambia dereva, dereva akacheka. Sasa hiyo mimi kama mzazi ingekuwa ni sign yangu ya kwanza kuona kwamba amedharau hata hiyo statement yangu, kwa nini amecheka? Na mimi nimeshamuona. Nilitegemea badala ya kucheka aseme sawa, nitajitahidi. Lakini hata ukiongea na watu ambao walikuwa katika eneo la tukio, nakwambia kabisa dereva alikuwa warned na wananchi, bwana usivuke, usivuke, maji mengi, lakini bado akavuka, na akawa anacheka akavuka. Lakini mimi nilifikiri pia wananchi walitakiwa wachukue ziada zaidi ya pale. Wananchi walitakiwa sio mwambie tu usivuke, wachukue hata tahadhari kabisa na kumnyang'anya hata funguo za gari, kwa sababu wanaona kabisa hao watoto wanaenda wakazama kwa sababu maji ni mengi. Mbali ya hiyo imetokea Arusha, unaona, nimeona leo kwenye social media jana magari mengine mawili shule za hapa hapa Dar es Salaam yamedumbukia kwenye maji. Sawa, watoto hawajapata madhara kwa sababu waliotolewa, lakini unaona kabisa kwamba bado jamii haijachukua tahadhari, bado wazazi hawachukui tahadhari, bado walimu pia au wamiliki wa shule ambao ndo wamewaajiri madereva hawawapi labda hata tahadhari hao madereva na kuambia kwamba no, nani, mnatakiwa make sure kwamba mnaangalia barabara mnazopita, make sure kwamba watoto wako salama na kadhalika. Kwa kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vya kuangalia. How do we teach our children wajue hizi tahadhari? Mara nyingi wazazi tumekuwa tukiweka pembeni, yani hatuchukui muda kukaa kuongea na watoto masuala ambayo yanawahusu au masuala ambayo yanaweza yakawaletea athari mbalimbali. Katika kipindi hiki wako kawaida, lakini watoto wanaathirika sana kisaikolojia. Kwa hiyo ni vyema kabisa wazazi wahakikishe kwamba wanatoa tahadhari, jamii na walimu pia, ikiwezekana hata asasi za kiraia sasa tuende huko mashuleni tukaongee na walimu ni jinsi gani wanaweza wakawalinda watoto, tuongee na madereva wanaoendesha watoto tuone watawalinda vipi. Tuone watoto kwa mfano, kuna shule ya msingi hapa Dar es Salaam, hapa hapa Kigamboni, ambayo wanafunzi wako darasani na mvua inanyesha inawaingia, wako darasani, basi unaiona kabisa kwamba kuna hatari, yani inaweza ikaanguka hata wakati wote, lakini watoto still bado wako kule darasani ambapo unaona ni hatari kwamba inawezekana kabisa hata paa likaanguka na likaangukia watoto. Kwa mimi nafikiri kuna haja kubwa kipindi hiki asasi za kiraia, jamii, serikali itoe matamko mbalimbali. Na nafikiri mimi kama mvua inapoendelea, serikali ingeweza kusema bwana, mvua ni nyingi sana, kwa hiyo sasa hivi labda tufanye hata tufunge shule kwa siku chache ili kuweza kuwa rescue watoto. Sio tu mvua, unakuta mtoto ameshaenda shule mbichi na kadhalika.
Lazima mtoto atapata kifua, atapata nani, atakuwa anaweza kupata shida ya magonjwa ambaye yanaweza kumletea shida zaidi, nimonia na kadhalika. Labda kama kuna mtu yoyote ningependa kuongezea kitu.
Asante sana. Thank you so much, Nashipai. Thank you so much for your insights on how we can prepare parents on how to during rescue and recovery for child protection. I had some questions na nilitamani sana utusaidie kujibu. Umeongelea vitu vingi, umeongelea vitu vizuri. Sisi sasa kuna hapa tuna taasisi nyingi ambazo we are working at the grassroots on the ground with children. Eh? How are we going to, what strategies can we use? Because now everyone anajificha. Sisi taasisi tumekaa nyumbani na sisi tunaogopa kwenda kwenye mafuriko. Tunatakiwa kufanya nini? What do you think ni elimu gani ambayo sisi mashirika madogo ambao tunafanya kazi kwenye jamii tunatakiwa kuipata ili tuweze kuwapata wazazi? Kumbuka kwamba wakati wa habari wazazi wengi kwenye maeneo hayo ndio wakati wa kuangalia tamthilia. Wakati wa habari watu wakiingia kwenye social media, instead ya kuangalia hizi taarifa, tunaangalia mazishi ya Gardner, tunaangalia sijui Wema amefanya nini, Baba Levo, we don't go to those strong news. Lakini taarifa huwa zinatoka, serikali inatoa taarifa, vyombo vya habari vinajaribu kufanya. Do you have any suggestion on how can we do tuweze kuwafikia wazazi direct moja kwa moja, kwa sababu tumeona semina nyingi, tumeona mafunzo mengi yametolewa kwa wataalamu. Hata hapa tulikuwepo wengi tunakuta ni wataalamu, ni watu ambao ni wafanyakazi kwenye mashirika. How are we going to the grassroots level? According wewe umefanya kazi kwenye jamii zaidi, unaweza ukatupa njia ili tuweze kuwafikia wale wa chini wajue madhara ya hayo na jinsi ya kuprotect watoto? Karibu.
Yeah, ni kweli kabisa. Na ndio maana nilivyoanza nikasema hata hapa tulipo tunapoongea sisi already ni wataalamu ambao tunajua kwamba tunatakiwa tufanye hizo protection na nini, and we do it for our children. Je, lakini tunafikiaje jamii sasa kuiambia? Mimi huwa naamini siku zote katika kila mtu kuchukua nafasi yake pale alipo. Kwa mfano mimi naishi Kigamboni, naishi Kibada. Ni eneo ambalo kuna watu wa chini na kuna watu wa juu, lakini nachojitahidi ni kuhakikisha kwamba hizi information za ulinzi na usalama wa watoto zinamfikia kila mtu. Katika zinamfikiaje? Wanawake hao mnaoona kwamba wako tu nyumbani, lakini wana vikoba vyao. Kule kwenye vikoba we talk about that. Kwenye vikoba unaenda eneo unalojua kwamba watu wanakutana kwenye masoko, watu wako wengi sana. Ni sehemu ambazo asasi za kiraia zilikuwa ziende kwenye masoko kuongea na wakina mama, kwa sababu tunaamini sana wakina mama ndio watu ambao wanakaa na watoto muda mrefu na ndio wanaoandaa mara nyingi asubuhi kwenda shule na kadhalika. Lakini pia kutumia of course kweli naweza kusema wanaoangalia tamthilia, lakini pia wanaoangalia tamthilia wengi ni ambao wa kipato cha kati, au tunaoangalia wengine wanaishi kwenye chumba kimoja hawana hata TV, lakini ndio ambao watoto wanaenda shule na bila maandalizi yoyote. Unakuta mtoto anaenda shule hata viatu kabisa kwamba vinaingiza maji vina nini. Kwa mimi nilikuwa nafikiri kila mtu, hizi asasi za kiraia sasa zitoke kwenye tutoke sasa huko kwenye peana mafunzo sisi wenyewe tu huko, lakini tuende kule kwenye jamii ambapo ndipo watu wapo, kwenye masoko, kwenye mitaa, kwenye maeneo yale ambayo watu wako, hospitalini. Pale hospitalini ukienda kwa mfano hospitali ya Mwananyamala, nenda hospitali pale ya Kigamboni ya sasa hivi watu wengi sana, wamama wengi wako wengi sana pale hospitalini wakileta watoto kwa ajili ya wanaumwa na nini. Pale zile ndio sehemu ambazo tunaweza kuwapa. Sisi we do that. Sisi kama Transforming Life tunajitahidi sana kutoa elimu katika ngazi ya chini kabisa. Tunaweza kusema okay, kuna siku ya kliniki ambayo wamama wengi sana wanaenda kliniki. Ukienda pale, yani you will be able to reach hata wamama 100 kwa sababu wanakuwa wapo pale. Unatoa hiyo elimu pale. Lakini hata ukienda mfano shuleni, mashuleni tunaenda, tunaongea na wanafunzi, lakini pia tunaongea na walimu, na walimu tukijua pia na wazazi na wako nyumbani, na tunawasisitiza sana hii elimu wanaipata basi wahakikishe inawafikia. Na ni leo tu asubuhi kabla sijaja hapa, mimi nimepita katika shule moja ambaye hiyo shule ina kuna kama barabara ambayo mvua ikinyesha maji yanakuwa kama kuna mkondo wa bahari, kwa hiyo maji yanapita mengi sana. Nimepita pale Kwa saa 1:30 I packed my car, nikaenda pale nikamwambia walimu, haya maji hapa ni hatari sana kwa watoto. Hem, jaribu basi mkuu wa shule uhakikishe kwamba walimu wana taarifa na wanajaribu kuwasaidia watoto, lakini hata wazazi, ikiwezekana hata kuandikia wazazi kimessage, kwa sababu siku hizi wazazi wengi labda hata wana hivyo WhatsApp group na nini, waandikiwe, waambie kwamba mkiona mvua imenyesha sana basi watoto wasije shuleni. Na ni kweli kwamba redio, mimi nauaga naiamini sana redio, kupeleka taarifa inawafikia watu wengi zaidi, kwa sababu hata kule sokoni umeona, hata tukienda kule Buguruni sokoni kuna watu unakuta anakaa na kiredio chake hapa anaendelea kufanya biashara, lakini kuna kiredio kidogo kinafikia redio inafikia wengi. Mimi nafikiri tungepeleka intervention nyingi kwenye redio, intervention nyingi ziende kwenye hizo sehemu za huduma za afya, za huduma mbalimbali ambazo watu wanaenda kupata huduma. So mahitaji watu watakuwa pale. Ukitumia dakika 5 kuongea na watu. Mashuleni ni sehemu nzuri sana ambayo unaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na hasa utafikia kabisa walengwa ambao ni watoto wetu. Na kwenye hizo hospitali watu lazima waende wakiumwa, ni sehemu nzuri ya kwenda kutoa elimu rather than just sitting in the four room professionals tu ambao mnakaa mnaongea mnasema madhara ambapo mhusika hata yeye mwenyewe hayupo na hasikii. Nafikiri kuna haja ya kubadilisha strategies.
Asante sana Nashipai. Latifa, if we have any messages kwenye chat, karibu. Lakini wakati Latifa anatusomea chat, kama una swali, una comment, tuna dakika 5 tu ili tuweze kumaliza mada hii. Kindly nyoosha mkono wako ili niweze kukuruhusu kuongea. Nimemwona John Kabalamba ambaye utaongea kwa dakika 1. John, umenyoosha mkono. Latifa, karibu, tuende tusomee comments. Akimaliza Latifa, kama kuna majibu basi atajibu, alafu John utaendelea.
Asante sana dada Hilda. So far kwa upande wa comment, kuna comment kutoka kwa Nicodemus anasema mambo mazuri mno, na wazazi wangapi haya ni wazazi wangapi wanayazungumza haya? Kweli anaulizia kwenye comment, ni mara nyingi wazazi wanapata taarifa, lakini je, do we communicate these messages? Kingine hapa kuna swala la anasema kufunga shule kwa muda ni jambo jema, lifanyike sasa. Matangazo ngazi za mtaa hadi ngazi ya kata. Kwa upande wa comment ndo tuna hayo tu mawili ambayo yote amechangiwa na Nicodemus.
Okay. Asante sana. Nafikiri hapa tuko na Lilian kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii ni serikali anatusikia, na John, karibu dakika 2 tu maximum, kama ni swali au ni comment yako. Karibu. John, nimeshakupa access ya kuongea. Kindly karibu sana. Okay, naona John ametoka. Nashipai, basi asante sana na tunakushukuru kwa kutufungulia mada yetu ya leo. Asante sana. Kukiwa na swali lako utaliona.
Au?
Asante. Lilian kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tulikuwa hatujakupata mwanzoni. Kama unatusikia tunakuomba urudi sasa. Topic yako ni kuhusu government initiatives for children's mental health in crisis situation. Karibu sana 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 Lilian.
Asante. Naomba nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Lilian Masua, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Idara ya Ustawi wa Jamii, na ratibu huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia.
Kwenye nusu siku maanake kila anapopata huo kupata leo lazima kuna muda wa zaidi ya nusu siku,
Kwa kwanza ningeomba nianze kuelezea kwamba wakati wa majanga watoto wako kwenye riski ya kufanyiwa vitendo vya ukatili au kushuhudia vitendo vya ukatili.
umenielewa? Alafu hiyo
Vile vile wanaweza wakafiwa na wazazi wao, ndugu jamaa na marafiki.
kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Sisi tunaongelea ile daytime
Lakini vile vile wanaweza wakakosa, yani kwa wakati huo, wakati janga linatokea, wanaweza wakakosa huduma za msingi kama kwenda shule.
au kuna
Kwa mfano kama sasa hivi tuko Rufiji huku kuna shule zimezama, kwa hiyo watoto tumewatafutia sehemu nyingine ya muda kwenda kusoma kule. Sasa kipindi hichi cha mpito pia kinaweza kawapa changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo sisi kama serikali kuna juhudi mbalimbali ambazo tumezifanya. Tukija kwenye upande wa taratibu na sheria na miongozo, serikali tumeweza, naomba punguze sauti kidogo. Serikali tumeweza kuandaa sheria na miongozo na taratibu mbalimbali za kuweza kuwalinda watoto, lakini sio watoto tu, pamoja na makundi mengine maalum ambayo tunasimamia na jamii kwa ujumla. Tuna sheria ya mtoto, tuna sheria ya afya ya akili, tuna kanuni ya ulinzi wa mtoto, tuna sera ya afya ya akili, tuna mwongozo wa kutoa msaada wa kisaikolojia na tuna sheria ya maafa ambayo kwenye sheria huku ndani imetuelekeza kwamba sisi kama wizara tuhakikishe makundi yetu yako salama kwa kutoa huduma ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia. Lakini vile vile tukija kwenye utekelezaji sasa, sisi kama serikali au wizara ya kisekta, kwanza nielezee hii huduma tunatoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo kama serikali, cha kwanza kabisa tumeweza kuanzisha Technical Working Group ya MHPSS, Mental Health and Psychosocial Care and Support Technical Working Group. Humo ndani kuna wadau mbalimbali, kuna wizara za kisekta ambao ni wizara yetu, Wizara ya Afya, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Elimu, kila mmoja kwa majukumu yake pamoja na wadau mbalimbali. Hii Technical Working Group inaongozwa na ina mwenyekiti ambaye mwenyekiti ni kamishna anatoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na mwenyekiti msaidizi ni Dr. Ubuguyu, mkurugenzi wa magonjwa yasiyoambukizika, magonjwa yasiyoambukiza, ajali na afya ya akili. Makatibu sasa, makatibu wetu ni UNICEF, WHO pamoja na vyama vyetu vya kitaalamu TAPA, Chama cha Wanasaikolojia Tanzania na TASO. Na lengo kubwa ya hii Technical Working Group ni kujadili shughuli zote kwa ujumla wake za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia, lakini pia na makundi mbalimbali yakiwemo watoto wakati wa majanga. Lakini vile vile serikali imeweza kuunda timu za MHPSS kwenye halmashauri zote nchini. Mpaka sasa tumeweza kujengea uwezo mikoa 16 pamoja na halmashauri zake. Lengo za hizi timu ni kuwa tayari kutoa huduma ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia wakati wa majanga, hasa kwa watoto, kuhakikisha kwamba wako salama. Vile vile tuna mifumo huku chini kwenye level ya halmashauri tumeianzisha na inafanya kazi wakati wa majanga. Lengo ni kuwalinda watoto. Tuna walezi wa kuaminika. Hawa walezi wa kuaminika, jukumu lao kubwa ni kuwalinda watoto wakati wa mpito wa majanga haya yanayotokea. Kama watakuwa wamepoteza wazazi wao, wamepotezana na wazazi wao kwa muda, au kama watakuwa wamefiwa na wazazi wao, kwa hiyo wanakaa kwa muda wakati taratibu nyingine za kuwaunganisha na familia zao zinaendelea. Lakini vile vile tuna case health workers, watoa huduma wa jamii ngazi ya watoa huduma za afya ngazi ya jamii. Hawa pia wanatusaidia kwenye level ya vijiji na mitaa, wanakuwa wanapita kuweza kuwatambua watoto ambao kwenye changamoto na pia kuwapa rufaa kuja kwa maafisa ustawi wa jamii au madaktari wataalamu wa afya ya akili. Tuna walimu wa unasii mashuleni, walimu wa malezi na unasii mashuleni. Pia inasaidia watoto. Kwa sababu tukitoa mfano wakati wa janga la Hanang, lilitokea wakati shule zimefungwa. Shule zilipofunguliwa, watoto walivyoenda shule ilikuwa Kwa kweli kwa walikuwa wana hofu na taharuki, walikuwa wanalia. Hakuna, kwa siku za mwanzoni hakuna kitu ambacho kiliweza kuendelea, kwa sababu walikuwa walikuta wamepoteza wenzao, kwa walikuwa ni majonzi makubwa kwa kweli. Kwa hiyo walimu walitusaidia kukaa na watoto na kuongea nao na kuwashauri na kuwarudisha kuwa katika hali zao za kawaida. Lakini vile vile tuna makao ya watoto hayako kote nchini. Kwenye sehemu ambazo zipo huwa yanasaidia kwa kipindi hicho. Kama hakuna walezi wa kuaminika, kuna makao ya watoto, tunawapeleka watoto huko kwa muda, wakati pia taratibu zao nyingine zinafanyika za kuwaunganisha na wazazi wale ambao wamepoteza ndugu au wame experience vitendo vya ukatili ndani ya familia ile ile. Kwa hiyo tunawatoa kwa muda wakati tuna mashauri yao yanafuatiliwa. Lakini pia waga tunawatumia viongozi wa dini, kamati za ulinzi na usalama kwa mtoto, wenyekiti wa vijiji, tunawajengea uwezo ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama wakati wa majanga. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa huduma hizi kuhakikisha watoto wetu wako salama kisaikolojia na maeneo mengine. Na lengo la wadau la kushirikiana nao ni kutupa technical support, lakini pia misaada mbalimbali ambayo inahitajika wakati huo, wakati wa janga husika, kwa sababu pia majanga yanatofautiana kutokana na nani yake. Kwa machache mimi naomba niseme hayo, niwasilishe. Kama mtu kuna swali, karibu aulize, niko tayari kwa.
Asante sana, asante sana Lilian kwa kutupa namna ambavyo serikali inashiriki na kwa upana wake. Tunajua nyinyi ndio waratibu, nyinyi ndio coordinators, nyinyi ndio wenye sera na nini. Kuna sera nyingi, kuna miongozo nyingi, lakini mimi nina swali. Wakati mimi ninauliza swali, wewe ukiwa na swali lolote hapo unaweza kuweka kwenye chat au unaweza ukanyosha mkono. Sasa hivi ni wakati wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, unaweza ukanyosha mkono ili uweze kupata nafasi ya kuongea. Mimi swali langu ni kwamba kuna hizi tuna taasisi nyingi, mimi nafahamu taasisi nyingi ambazo zinafanya kazi kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya mitaa, ngazi, na wanaaminika sana Lilian, lakini wengi wao yani hata hiyo sheria ya mtoto hawaifahamu, huo mwongozo wa kutoa PSS hawaufahamu, tunawa involve vipi? Nafikiri labda ungetusaidia tuweze kuona, na wadau pia wako hapa Lili, tunawezaje kuwa involve hao waliopo kwenye grassroots level ambao wanafanya child protection, wanafanya sijui women na wanaofanya mental health, na kuna makansela huko ambao wana hizo taasisi changa, na kwenye hizi teams ambazo zime include watu wengi, wataalamu na watu wengi, hao tunawa involve vipi ili majanga kama haya yakitokea, badala probably ya kumtoa mtu kutoka janga limetokea Mabibo, badala ya kumtoa mtu kutoka Temeke aje Mabibo, tutumie NGO ya Mabibo. What is the plan? Kama sio la kujibu hapa, pia tuambie sio la kujibu hapa, lakini hilo ndio swali langu. Naona mkono mwingine pia hapo wa John, kama ni ule ule, kama sio kindly karibu, baada ya Lili kuongea utaongea. Asante sana Lili, na swali langu ni hilo.
Asante sana. Nitalijibu, lakini pia kama kuna, kwa kuwa tuko hapa wadau wengi na watendaji wa serikali, kwa hiyo kama mtu atakuwa na kitu cha kuboresha anakaribishwa kuboresha ili tuweze kuboresha huduma zetu. Hili tuliliona kama wizara, kwa ambacho tumekifanya sasa hivi kule ndani na kuna idara ile ya mashirika yasiyo ya kiserikali, wanasajili mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo tumeshirikiana naye kutambua wadau ambao kwa ngazi ya chini kabisa huko, kwamba tuwatambue. Baada ya kuwatambua, tuwaandikie barua, tuwe na kikao cha pamoja, tupange sasa sisi kwa pamoja kama serikali na wadau wote walioko kule ngazi ya chini kwamba tunaendaje katika kuboresha hii huduma yetu ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa makundi yetu wakiwemo watoto, na sio wakati wa majanga tu, hata katika wakati wote wa huduma hii, kwa sababu huduma hii inaendelea hata baada ya majanga. Kwa hiyo sisi kama serikali mpaka sasa ndio hicho ambacho tumekifanya, lakini sasa kama kuna mdau mwingine ana namna ya kuboresha ili tuweze kujumuika vizuri kwa pamoja tukaboresha huduma zetu, anakaribishwa na nitaichukua. Asante.
Asante sana John, unanisikia?
Yeah, ninakusikia moderator.
Karibu sana John kwa dakika moja, karibu.
Asante sana. Shukrani. Jina langu ni John, niko Morogoro, mwandishi wa habari wa habari za watoto haswa.
Ninafurahi kujoin katika mkutano huu. Ni kwamba ni jambo zuri ambalo kulingana na mkutano unavyozungumzia kutafuta suluhu namna ya kuweza kuwasaidia hili kundi la watoto. Kwanza inapaswa tunaweza tukaangazia suala katika maeneo ya shule kwamba waanze kupata walimu taarifa za mamlaka ya hali ya hewa kufuatilia kwa kila siku. Kwa hiyo lazima kuwe tunaweza tukafungua kituo kidogo cha walimu, baadhi ya kabineti ya walimu kuwa wanafuatilia masuala ya hali ya hewa kila siku, ili kwamba wanapokuwa wanafikia ule muda wa kuwatawanyisha watoto, kwanza na wao wanaangalia hali ya hewa ikoje, na wao wanakuwa wanajua siku nzima hiyo hali ya hewa katika eneo lao likoje. Kwa hiyo hata kuwalinda watoto inakuwa ni rahisi, kwa sababu changamoto kubwa ni kuwa kwa walimu wanapokuwa wanatawanyisha watoto wengine wakati tayari mvua zinakaribia kunyesha au upepo mkali na vimbunga. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba sasa hivi lazima taasisi za elimu zizingatie kufuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa kila siku za shule ili kuweza kulinda hilo kundi ambalo wazazi wanakuwa hawapo lakini liko mikononi mwao. Lakini suala lingine ni kwamba serikali pia iweze kuangalia sasa kuboresha mitaala na sera za kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia sera ya inayosimamia masuala ya mazingira bado haimzungumzii mtoto mle ndani. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuweka mikakati katika sera, lakini na miongozo mbalimbali kuhusiana na namna gani ya kuweza kumprotect huyu mtoto hata pale janga linapotokea. Kwa hiyo ni jambo hilo ambalo linatakiwa sasa hivi jitihada zianze kuchukuliwa. Kwa mfano mafuriko yanapotokea katika maeneo yetu mbalimbali, ni lazima sasa tuweze kuangalia hivi sera zetu zinazungumziaje namna kumlinda mtoto na tunachukuaje hatua, lakini na miongozo mbalimbali.
Asante, asante sana John. Nafikiri ni ametoa mchango wake. Kama Lili una chochote cha kucomment kwenye hapo, lakini wakati kabla Lili haja comment, naomba Latifa uturudishe tena kwenye chat tuone kuna nini kwenye chat. Kama kuna maswali ya Lili aunganishe hapo moja kwa moja. Karibu Latifa.
Asante tena. Hapa naona kuna compliments ambapo Mangolanga anasema asante na hongereni sana kwa session nzuri. Ni jambo jema kuwekeza kwenye afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na jamii kwa watoto, makundi mengine maalum na kila mtu na familia au jamii inayoathiriwa na mafuriko. Lakini ni muhimu pia kuwekeza kwenye afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na jamii kwa watoa huduma. Kingine hapa kuna swala la hongera sana mratibu wetu kwa presentation nzuri sana. Hongereni kwa kazi nzuri inaendelea huko Rufiji. Mbarikiwe sana. Kwenye comment ni hayo tu.
Okay, asante Lilian, kama una cha kumalizia kwa dakika chache, najua uko field, tumalizie kwa dakika chache ili kuna hizo comments zimetoka, lakini kama una neno la mwisho karibu.
Asante. Mimi hizo comments ambazo zimetoka tumezichukua, tutaendelea kuziboresha kwa sababu kama tulivyosema, hii technical working group kwa kweli imetusaidia sana kwa sababu tunakutana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea kuiboresha na maoni mengine nimeyachukua. Nipende tu kushukuru kushiriki huku na kunisikiliza na kusikiliza hicho ambacho kimepresentiwa mwanzoni. Ni hicho tu, niseme asante, naombeni mniruhusu niendelee na majukumu mengine.
Asante sana Lilian, na sisi tunashukuru sana, tunawapongeza kama RUFFO na wadau wetu wengine wote, Transforming Life, Conscious Mind, tunawashukuru wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya huko field, na tunatambua mchango wa serikali pia kwenye hilo. Asanteni sana. Now ni tunaenda kwa another speaker, Dr. Safila Telatela. Can you hear me?
Yes, I'm hearing you. I'm hearing you.
Thank you. Let me now welcome Dr. Safila Telatela. She has a very good profile and very motivating as well. She's working with WHO.
Dr. Safila serves as the National Program Officer for Child and Adolescent Health at WHO Tanzania Country Office, a specialist in pediatrics and child health with a ground in public health. She boasts over 20 years of experience in program leadership, management, and implementation. Dr. Telatela has a proven track record on public health, quality improvement, and strategic planning for both local and international NGOs. Wow, this is big. Her extensive professional journey encompasses various critical areas, including reproductive, maternal, neonatal, child and adolescent health. She has also worked extensively on HIV and AIDS initiatives, focusing on the prevention of mother and child transmission. Dr. Telatela, kwa hiyo bio fupi, lakini I have to make it shorter. You're welcome, and your topic is mental health consideration for child and flood in affected areas. Ladies and gentlemen, let's welcome Dr. Telatela, and this is your floor now. Karibu.
Asante sana. Asante sana Hilda for the welcoming. I had prepared some slide, but I can just speak if and then
You can share your slide. You can share your slide. It's fine. You can just share.
See where the sharing area.
You can't find the share, okay? You can't find the sharing.
Yes. Yes.
Oh my God, hold on. Okay, if you can share that with me, I can share with you while unaanza. Unaweza kushare na mimi wakati unaanza, nikakusaidia kushare. Just share hata kwa WhatsApp au kwa email.
Okay, sawa. Okay, sawa. Sawa, basi anyway, so naona mnaongea lugha zote, kwa hiyo I can use the same.
Sure.
Kwa hiyo yeah, asante. Kwa hiyo na nilifurahi kusikiliza presentation zilizopita, especially ya Wizara ya Afya amezungumzia kwa habari ya WHO being the member wa ile inaitwa kamati ya nani hii ya mental health and psychosocial support. Sasa presentation yangu ina slide chache tu. Nashindwa kushare. I don't see it here.
Ah, hajakufanya kama nani.
It's not. Naomba wewe ishare. Bye. Sorry.
It's fine. Ni sawa.
Sawa, nimekutumia, sijui kama itakuja haya.
Ah, yeah.
Lakini labda niendelee. Kwa hiyo nitazungumzia kidogo kwa habari ya mental health challenges ambazo zinawaface watoto wakati wa disaster na emergency. Na sasa hivi exactly kwenye nchi yetu ni habari ya floods ambazo zinaendelea, of course in general na disaster zingine zozote. Kwa hiyo kwa utangulizi tu ni kwamba asilimia 80 mpaka 90 ya documented disaster ambazo zimetokea, natural disasters, katika miaka 10 iliyopita ilitokea kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya hizi cyclones, vimbunga, kwa sababu ya mambo ya joto kali la kupitiliza na zingine storms mbalimbali, yani yale ma storms mbalimbali ambayo tumeyasikia katika nchi mbalimbali. Lakini mafuriko yanaongezeka kila siku tunavyoenda, tunavyoona, na frequency yake na intensity yake imekuwa inaendelea na tuna expect kwamba itaendelea kama watangulizi wenzangu walio present kwamba hata hali ya hewa kila siku wanatujulisha Kwamba kuna mafuriko, kwa hiyo yanaendelea duniani kote, lakini pia katika nchi yetu tunaona mifano halisi katika nchi yetu. Current situation tulionayo, tukizungumzia Rufiji, tunaona kule Mbeya ametokea kule Kyela, lakini tunaona yametokea kwa mfano jana nimesikia tu Ulanga mbunge wao akizungumza nyumba karibu 60 zimeondoka na mafuriko. Kwa hiyo tunaona kwamba mafuriko inakuja inakuwa ni disaster ambayo inakuja juu kwa sasa hivi kutokana na climate change, mapinduzi ya hali ya hewa. Lakini pia prevalence ya mental health problem kwenye disaster ni mara mbili au mara tatu zaidi kuliko kwenye general population. Yaani ukichukua kwa mfano hapa Dar es Salaam, ukachukua watu wote tuopo hapa Dar es Salaam, yani ile mental health ukubwa wake kwenye majanga kama haya mafuriko inakuwa ni mara mbili au mara tatu zaidi kuliko kama ingekuwa hakuna disaster yoyote ambayo imetokea. Na watu wengi sana wanaathirika na haya majanga, lakini watoto na vijana ndio wako vulnerable zaidi, yani wako kwenye hatari zaidi ya kuwa affected na haya majanga. Lakini ukiangalia according to United Nations Convention ya rights za watoto ni kwamba mtoto anatakiwa wa kwanza kupokea hii attention wakati wa hii emergency. Lakini kama tulivyomsikia hata mtu wa wizarani, haijawa hivyo. Mara nyingi hata miongozo tunavyofanya vitu mbalimbali hatukumbukagi watoto mara nyingi, yaani watoto wanakumbukwa baadaye. Lakini ukiangalia rights ya mtoto kutokana na United Nations Convention, anatakiwa mtu wa kwanza kukumbukwa katika haya majanga. Lakini watoto hawaathiriki tu na survival needs, kwa mfano chakula, labda maji, labda mahali pa kuishi, lakini wanasuffer sana great emotional trauma, na saa zingine wanapata post traumatic even nani effects. Lakini wanapata hizi trauma kwa sababu hawahitaji tu hizi mavazi, chakula, ni wanahitaji upendo, wanahitaji kucheza, wanahitaji vitu zaidi ya chakula, maji na makazi, especially wakati wa mafuriko au wakati wa disaster nyingine mbalimbali ambazo zinatokea duniani. Sasa WHO kuna document ambayo inaitwa WHO Comprehensive Mental Health Action Plan ya 2013 mpaka 2030 inatambua umuhimu wa mental health needs kwa watoto, particularly kwenye emergency like hizi natural disasters kama mafuriko ambayo yanaendelea sasa katika nchi yetu, na imezungumzia umuhimu wa kugundua au wa kufanya intervention mapema zaidi na iwe community based, yani iende kwenye jamii kule, kama ambavyo tumesikia presenters wengine wamezungumza kwa habari ya kwenda kufanya intervention kule kwenye jamii, lakini ambayo itawajali watoto na vijana. Na imemention pia kwamba hii mental health needs, afya ya akili ya mtoto na vijana ambao wako exposed kwenye hizi disasters au kwenye hizi mafuriko na vitu vingine, iko inahitaji very high required special attention, yani inahitaji umuhimu wake na ifanyiwe kazi kama yenyewe, yani afya ya akili ya watoto na vijana, kwa sababu tumesema wao ndio vulnerable, wanakuwa affected zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wakifanyiwa pia attention ikaelekezwa kwao zaidi. Sasa hao watoto wanaoathirika wakati wa mafuriko au disaster nyingine yoyote wanakuwaje? Yani tunajua vipi kwamba watoto sasa wameathirika? Tunatambua vipi? Wanakuwa na dalili zipi? Kwa hiyo kama nilivyosema, vulnerable groups ya kwenye disaster ina include watoto wadogo, lakini watoto ambao pia inawezekana huko nyuma walishakuwa na mental issues au mental condition huko nyuma kabla hata ya mafuriko au kabla hata disaster, au labda alishapata previous trauma, alishapata maumivu au alishapata tatizo lingine huko nyuma ambalo inaweza kuwa mafuriko, inaweza kuwa ni kitu kingine kwenye familia, alishapata a certain level of trauma. Kwa hiyo inapokuja trauma hii sasa ya disaster, ina exacerbate au inazidisha au ina trigger ile trauma aliyoipata, inasababisha afya yake ya akili iathirike zaidi ukilinganisha mtoto ambaye hajawahi kupata tatizo lolote. Kwa hiyo wakati wa disaster au wakati au baada ya disaster au baada ya mafuriko, watoto wanakuwa na anxiety, yani wanakuwa wana hofu, wanakuwa wana huzuni, wanashindwa kulala vizuri, wanakuwa na ndoto za ajabu ajabu, lakini pia wanakuwa irritable. Kwa irritable mtoto anakuwa ni analia tu, anaweza kalia tu au akafanya yani anakuwa ni kama irritable, ni kama irritability, ni kama ukali fulani, anakuwa analia tu bila sababu, yani anakuwa na huzuni nyingi. Lakini pia wanakuwa na ugumu wa kuconcentrate. Hata shuleni anakuwa anashindwa kuconcentrate akasikiliza vizuri mwalimu, lakini pia anaweza kawa tu ana hasira tu, yani zisizoeleweka.
Ni kwa sababu anakuwa hiyo afya ya akili inakuwa imeathirika kutokana na disaster au kutokana na janga ambalo lipo kwa wakati huo. Na sometimes inatokea baada ya janga yule mtoto akapata kitu tunaita post traumatic stress disorder. Ni kwamba baada ya janga anaendelea kuumwa ile afya ya akili, kwa sababu kwa kawaida tunategemea baada ya janga kuwe na coping mechanism, yani watoto wa cope warudi katika hali zao za kawaida, lakini kuna wale ambao wanapitilizia, yani ile inakuwa ni tatizo ambao labda linapelekea kuhitaji sasa huduma zaidi ya ile huduma inayotolewa pale kwenye jamii. Kwa hiyo according to hii American Academy ya Pediatrics, asilimia 25 ya watoto ambao wamekuwa exposed kwenye hizi disasters wana experience hizi symptoms nilizosema. Kwa mfano hii post traumatic stress, wanakuwa anxious, wanakuwa depressed na wanakuwa wanapata panic attack, wana panic kama alivyosema mtu wa wizara kwamba watu wana panic, yani hawaelewi kinachoendelea. Kwa hiyo hizi stress na emotion problems ambazo zina affect watoto physically, lakini zina affect pia quality of life yao inabadilika, lakini pia kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye nyumba yao, labda wametulia, hata kama ni kichumba kimoja, lakini ilikuwa ni kwao. Sasa hivi hakipo tena, maji yamekibeba. Alikuwa anaweza kwenda shule, sasa hivi shule haipo tena. Kwa hiyo anapata hizi shida sio tu kiakili tu, hata kimwili, hata ki quality, yani sijui quality nini, yani ni kimaisha, lakini pia hivi vyote vinatokea hata kishule, hata kwenye jamii kwa ujumla vinatokea vitu kwa sababu ya ile hali iliyokuwepo. Na lakini tujue kabisa kwamba pamoja kwamba mtoto anaathirika, hata hizi familia za huyu mtoto, wazazi na familia kwa ujumla na jamii zinaathirika. Kwa hiyo hii inapotokea haitokei kwa watoto tu, inatokea kwa watu wote, ingawa tumesema watoto wanaathirika zaidi. Kwa hiyo mtu mzima unaweza ukaelewa, uelewa wako uko tofauti na mtoto kutokana na age ya mtoto. Yule mtoto mdogo zaidi haelewi, anashangaa tu kwa nini nyumba yetu haipo, kwa nini haya maji ni mengi, yani hawezi aka reason. Kwa hiyo anaumia zaidi. Kwa hiyo ina maana mental health yake inakuwa affected zaidi, na ndio maana tunasema kwenye kujali inabidi watoto wajaliwe mapema, haraka na wafikiriwe upesi, kwa sababu wao hizi coping mechanism kwao inakuwa ni ngumu. Lakini mental stress from this disaster inaweza ikawa